You're bombing like a bomb with Giant Man.
Usiku kuamkia hii leo, msanii BEYONCE amepata nafasi ya kujumuika na mashabiki 80,000 kwenye venue ambayo ina uwezo kubeba watu hao, ni Stade de France huko Ufaransa, kupitia tour yake ya Renaissance. Sasa kitu ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi pakubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambazo zinamuonesha mtoto wake Blue Ivy ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 11 kwenye moja ya seti alipopanda on stage na kumsupport mama yake, lakini si kama mwimbaji, kumsupport mama yake kama dancer ambaye alijumuika na dancers wa msanii huyo kipindi ambacho walikuwa wakitumbuiza. Kitu kizuri ni kuwa hiki ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa, kwani Blue Ivy alipanda akiwa the same na dancers wote ambao walikuwa wamejumuika kwenye jukwaa na msanii BEYONCE. Watu wengi ambacho kimeweza kuwashangaza ni ujasiri wa huyu mtoto mwenye umri miaka 11, ni mdogo lakini kusimama mbele ya umati wa watu 80,000 na kudance vile ambavyo ilikuwa inapaswa. Yani inaonyesha kabisa alikuwa amekwisha kufanya rehearsal na ni tukio ambalo lilikuwa limepangwa kuwa kwenye moja ya seti atapanda na kufanya kile ambacho alikuwa amekwisha kujitayarisha. Na kumekuwepo na speculation sasa, huenda Blue Ivy pia akafuata nyayo za wazazi wake, ni kukaa kwenye fame kama msanii ama tu kujihusisha na muziki kwa namna yoyote, hasa kwa haya ambayo ameanza kuyafanya. Pia unaweza kuona mwitikio mkubwa sana kupitia tour hii ya Renaissance Tour. Mapokezi yamekuwa ni makubwa sana kwa msanii BEYONCE na kusold out venue kama hii ambayo inaweza kubeba watu 80,698, uwanja ambao unatajwa kuwa ni wa sita kwa kubwa huko Ulaya. Tazama video hizi na hiki ambacho mtoto huyu wa Jay-Z na BEYONCE alikifanya, lakini pia hata mpaka kumpelekea bibi yake ama mama BEYONCE kureact kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kushare vipande vya video vikimuonesha mjukuu wake akicheza na kisha kuandika "Last night Blue Ivy proud grandma", yani kama hapa bibi akimsifia mjukuu wake kwa ujasiri mkubwa sana, lakini pia uwezo wa kucheza kama ambavyo unaona kwenye video hizi. Ukumbuke kuna mtandao alafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom hii leo utapata GB za kutosha, hakuna makato. Ukiweka na kutoa pesa kwa M-Pesa hadi chini ya shilingi 50,000, na ukijiunga bando kwa M-Pesa hii leo utarejeshewa hadi asilimia 15 za gharama ya bando. Upo hapo. Na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.